Uwe mpole ukipata mume tajiri. Kuna watu wengine, hey, mtanikoma kijijini, kisa tu umepata mume tajiri. Uwe mpole, watawale wenzio kwa hekima, watawale wenzio kwa maarifa. Kuna wakati mwingine Mungu anachelewa kutuinua kwa sababu anajua akili zetu kama zimepungua hivi, kama akili zetu haziko vizuri hivi. Daima Mungu anapomuinua mtu, yule anayeinuliwa na Mungu huwa anampa na hekima, anampa na maarifa. Unaweza ukaingia mahali, unaweza ukapata uwezo, unaweza ukapata cheo, lakini bado uwe submissive, uwe ni mtu mnyenyekevu mbele za Bwana. Haleluya. Sijui kama naelewa, sijui kama unanielewa. Kuna watu wana ile roho ya kuonekana cheo chao. Watu watajua tu Bwana. Kama wewe una cheo hicho watajua tu. Watu watajua. Kama wewe una pesa watu watajua tu. Haleluya. Sasa wakati huo tunaona utawala mpya unapoingia unaleta mateso. Utawala mpya unapoingia unaleta huzuni kwa watu wengine. Farao mpya alipoingia alileta mateso kwa wana Israeli. Aliwatumikisha kwa kazi za chokaa. Aliwatumikisha kujenga mapiramidi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Tawala mpya unapoingia usilete mateso kwa watu wengine. Hata taifa hili ninajua tunakuwa na chaguzi za mara kwa mara. Kuna wakati tunabadilisha viongozi na viongozi. Kiongozi, watu wengine wasikie raha kwa uwepo wako. Ndio maana hata wengine anasema mimi ninataka niwe kiongozi wa watu wa wanyonge, ili niwe sauti ya wanyonge. Maana yake ni kuwasemea watu wengine. Maana yake ni kuwa barua kwa watu wengine, ni kuwa manukato kwa watu wengine. Watu wengine wapate raha kuliko wewe ambaye unashika kuwa kiongozi. Haleluya. Israeli walitumikishwa kwa chokaa, kwa kazi ngumu, na mpaka waliuliwa. Kwa sababu yule rais au yule Farao, yule mfalme aliagiza watoto wote wa kiume wauawe, kwa sababu hawa wanaongezeka sana. Na wakachukua hatua hiyo ya kuua. Asante Mungu, kuna wauguzi walikuwa wanaitwa kina Pua. Nakumbuka jina Pua kwa sababu huku kwetu Pua ni hii hapa, lakini kwao ni jina. Wamisri alikuwepo kwenye Biblia, unaposoma kulikuwa na muuguzi anaitwa Pua. Alikuwa anawazalisha tu wakina mama wanapozaa watoto wa kiume, anawazalisha, anasema kimbia naye mtoto, kimbia naye. Wanakuja kumuuliza Wamisri, wewe mbona Wanaisraeli unawazalisha? Tumesema muwe mnaua watoto wa kiume. Wakasema sisi tunapotaka kufika tu, hao wanawake wa Kiisraeli ni jasiri sana, tunakuta wameshazaa, kwa hatuwezi, tunakuwa tumechelewa. Kwa hiyo waliwanusuru wana Israeli, na ndio Musa huyu tunayemsoma kwenye Biblia alinusurika kutokana na hao wauguzi wakunga akina Pua walikuwa wanasaidia. Katikati ya utawala mbaya kunakuwa na watu wema, na kama kiongozi ni mbaya, wewe pia usiathirike na uongozi mbaya. Wewe uwe msaada kama akina Pua, watu wengine wapate amani kupitia wewe. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukakuta labda hata hospitali uongozi kule juu ni mbaya, unashangaa nesi ambaye ameokoka, nesi anayemjua Mungu, ana hofu ya Mungu, anawahudumia watu mpaka wanafurahi. Kuna watu mnadharau watu wafagiaji, usidharau. Kuna watu mnadharau manesi, usidharau. Kuna watu mnadharau wasio na cheo mahali unapoingia pa ofisi, hata wale watafuta mafaidi tu, Mungu anaweza akawatumia kuokoa maisha yako, kuokoa usipate hasara. Unaweza ukashangaa umeingia hata kwenye ardhi, akakusaidia mtu ambaye anatafuta mafaidi tu, akakusaidia ukapata uwanja, ukapata haki yako. Wewe mtu wa Mungu, usiangalie tu hali ya utawala wa juu dhidi ya ukandamizaji na mambo mbalimbali ukafikiri ni mwisho wa jibu. Wewe unayemwamini Mungu, amini watu wote. Unapomnyenyekea mkubwa, yule mkubwa anaweza akabadilika kama alivyobadilika Farao, lakini mdogo anaweza kawa na neema na majibu yako.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tunamwangalia mchungaji, mchungaji anaweza akakosea, lakini ninyi waumini mnaweza msikosee. Kuna mwingine akapata burudiko ya kuwepo kanisani kwa sababu ninyi mnatenda mema, ninyi mnasaidiana, ninyi mnaombeana, ninyi mnatiana moyo. Mchungaji hawezi kuwatia moyo wote. Wako wakina Pua wanaofanya kazi ya Mungu hapo ndani, hapo chini.